Bila shaka nusu saa imekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ambapo tunaingia katika sehemu yetu ya pili sasa hivi. Tutakuwa tukizungumzia masuala mbalimbali, tutakuwa tukiangazia masuala ya taifa, hususan uwajibishaji na ugaidi. Sheria ya ugaidi ama kukinga ugaidi inasema nini? Na je, uwajibishaji pia unasema nini? Maanake Wakenya wanasema wana haki ya kuiwajibisha serikali yao, lakini sasa hivi tumeona kumekuwa na mtindo, mwenendo, hulka ambazo zimekuwa zikifanyika katika mahakama. Wale ambao waliteketeza kile kituo cha kule Mawego Homa Bay wakifunguliwa mashtaka ya kuwa wao ni magaidi ama walitekeleza ugaidi na wakafikishwa katika mahakama ya Kahawa. Jana pia tukamwona Boniface Mwangi ambaye amekuwa akifahamika sana kama mwanaharakati wa kutetea haki na kuziwajibisha serikali, si serikali hii tu, ameiwajibisha serikali ya Rais Mwai Kibaki, akaiwajibisha serikali yake Rais Uhuru Kenyatta, sasa hivi akiiwajibisha serikali yake William Samoei Ruto. Lakini mashtaka ambayo kwanza idara ya DCI ilisema wangekunuia kumshtaki nayo kufika mahakamani yaliachiliwa. Katika gazeti letu leo la The Standard tukiangazia yale ambayo yameachiliwa ni kwamba ni kama kwamba DCI ilikiri yale yaliyokuwa yakitenda ama yakifanya haikuwa haki ama haikuwa sawa. Tukamwona ODPP mwenyewe akijitokeza na kusema kwamba yale aliyoyasema Renson Ingonga huyo akisema kwamba yale yaliyokuwa yakitekelezwa ni kwamba hata tumemwona Jaji Mkuu Martha Koome akiyazungumzia masuala haya ikiwemo uteketezaji kumradhi wa kile mahakama ya Kikuyu ikiwa baadhi ya mambo. Studioni nitakuwa nikiyajadili haya, vile vile nitakuwa nikizungumza nao wanahabari wetu kuweza kusikia wananchi wanasemaje kuhusiana na masuala haya, masuala ya uwajibishaji, masuala na ugaidi. Nitakuwa na wakili studioni, nitakuwa na mwanasiasa studioni na vile vile nitakuwa na mwanaharakati mwenyewe kutoka kwa kauli yake tuweze kusikia wao wanahisi vipi kuhusiana na masuala haya ambayo yanafungamana na uwajibishaji na vile vile masuala ya ugaidi. Ugaidi ni nini? Sheria ya ugaidi ama kutunza ugaidi ina maana gani? Inasema nini? Inalinda nini? Ni baadhi ya yale ya masuala ambayo yatakuwa tukiyajadili hapa katika muda usiokuwa mrefu. Wageni wangu wote wapo studioni, na nitakuwa nikiwajumuisha, nikiwahusisha kwenye mjadala huu ambao umegonga vichwa vya habari. Niwakaribishe tu ambao tayari wapo studioni. Dolphin Bwire, karibu sana.
Asante sana. Ni Dolphin Bwari.
Bwari.
Yes.
Aha. Dolphin Bwari, karibu sana. Ni mwakilishi wadi maalum kutoka kaunti ya Kisii, na vile vile niko naye Shadrack Wamboi ambaye pia ni mwanasheria na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa. Niwakaribishe sana studioni.
Asante.
Asante sana Yeri.
Naam, Dolphin, tumeona kwamba sasa hivi serikali imekuwa ikibadilisha mkondo, lakini nataka tu kusikia hisia zako kuhusiana na hatua ya serikali kuwawajibisha wanaharakati kwa kuwafungulia mashtaka ya ugaidi badala ya kuwafungulia mashtaka ya uhaini. Hatua hii ya serikali kwako wewe unaiangaliaje? Mtazamo wako ni upi?
Okay. Yeri, kwanza niseme hivi punde tumekuwa tukiangalia kuanzia mwaka uliopita tumekuwa na uandamanaji, na uandamanaji huu ambao umekuwa sasa hivi si kama ule uandamanaji wa kitambo. Yaani kuna vile tungesema peaceful demonstrations kwa lugha ya Kimombo. Mtanikubalia mimi si Mswahili kabisa.
Bila shaka, bila shaka, ndio.
Mnikubalie tu nichanganye lugha lakini pale kidogo kidogo pale.
Bila shaka, haina tatizo.
So tumekuwa tukiangalia wakati demonstrations zinapangwa, kuna ile barua ambayo mnaandika ya kusema kwamba tutakuwa na demonstration, tutakuwa na maandamano. Maandamano yetu yataanzia hapa, yaende pale, yaende pale, yaende pale. Na maandamano ni katiba inakubali maandamano. Article 37 of the Constitution inakubali maandamano, inakubali watu kuungana pamoja na kupeleka petition yao kama wana petition, kama kuna vitu ambavyo havijafanyika ambavyo wanavyotaka vifanyike. Tukiangalia kitambo kidogo ama organizations zingine zimekuwa zikifanya maandamano. Tumeona madaktari wanafanya maandamano, walimu wanafanya maandamano, but hawa maandamano yao yamekuwa peaceful, ambavyo venye tumekuwa tukisema tumekuwa na maandamano, hatuoni mtu akiuliwa pale katikati ya maandamano, hatuoni matear gas mingi zikirushwa katikati ya maandamano, hatuoni watu wakirushana mawe pale na hapa na pale. Lakini hivi punde Kuanzia last year kumekuwa na maandamano ambayo yamekuwa maandamano ya Gen Zs. First maandamano ya kwanza kabisa yalikuwa very organized, mazuri, walikuwa na an agitation, walikuwa na kile kitu ambao walikuwa na push for. Wao wanasema sisi tumekataa finance bill, tumekataa vipengele hivi na hivi na hivi na hivi. President naye akasema hapana, wacha tutoe hivi vipengele. Wakakataa, we reject the finance bill in totality. Finance bill ikawa rejected pale. But wakiendelea kusukuma hayo, tulipata kwamba tulipata maafa, tukapata vitu vingi ambavyo viliharibika, na pia si kwa nia tuliangalia vitu havikuenda the way tungetaka maneno yaende wakati wa maandamano, wakati tuna agitate for issues. Consequently tumeanza kuwa na maandamano na at least wenzangu wako hapa, tuko na wakili na tuko na mwenzetu pale, watanieleza pia niweze kujua, because mkiwa na maandamano kuna kitu ambacho mnaandamania, mnafaa kuwa na kitu inaitwa petition and there is a person you're supposed to petition.
Bila shaka.
Hii petition wao kweli huifikisha? At the end of the day sisi huchukua stock, tunaulizana leo tumekuwa na maandamano, tumeenda hapa, route ambayo tulisema tunapita ni hii. Juzi nimeona wameenda mpaka State House. Hiyo barabara ya State House Road ilikuwa part of the routes ambazo walikuwa wamepanga kupita katikati ya maandamano. Kumekuwa kurushana na mawe between polisi, wananchi wanarusha mawe, tunaona polisi pia wanarusha matear gas. Hivyo ndio ambavyo constitution inasema, hivyo ndio maandamano yafaa kufanyika. Tumeona watu wakiibiwa mali. Constitution inakubali that hivyo ndio maandamano inafaa kufanyika. Tukisema kuna terrorism, tumeona court imechomwa, tumeona police stations zimechomwa. Hiyo ni the right procedure ya maandamano kweli, Yeri? Mimi sioni ikiwa sawa.
Bila shaka bado swali langu hujalijibu, lakini utarudi kulijibu. Kwa sababu nimekuuliza swali kuhusiana, nimuulize wakili Shadrack Wamboi, karibu sana. Vile vile tunaye Hussein Hadi, lakini kabla niwahusishe, nataka tusikie kauli za wakazi kwanza wa kaunti ya Nyeri, wanasemaje kuhusiana na masuala haya? Je, ni ugaidi ama ni uwajibishaji? Swala ambalo kidogo Dolphin amelipigapiga chenga, lakini bado atarudi kulijibu. Wakazi wa Nyeri, Clement Masombo wanasemaje kuhusiana na suala hili? Tutaka tuwasikie nao wanasemaje, manake kwao pia kumeshuhudiwa maandamano ambayo yamesababisha vurugu. Tumeona baadhi ya maduka makuu katikati ya jiji la Nyeri yakivamiwa na mali ikiibiwa.
Naam, shukran sana. Bila shaka tumeshuhudia tu mambo mengi yakifanyika humu nchini. Tumeona wengi kati ya wale ambao wanakisiwa kuwa walishiriki maandamano ya Saba Saba na vile vile maandamano ya tarehe 25 Juni wakifikishwa mbaroni, na wengi wameshtakiwa kwa makosa ya kupanga mambo ya ugaidi na mambo mengine ambayo yanahusika na mambo kama yale. Lakini sasa nataka nizungumze na baadhi ya vijana kutoka kaunti hii ya Nyeri, tusikize maoni yao kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea, wale ambao wameshtakiwa na makosa ya ugaidi, wale ambao wamefikishwa mahakamani pia kwa makosa mengine mbalimbali, na vile vile uwajibikaji wa idara ya upelelezi nchini DCI. Tuanze na wewe, tueleze jina lako nani, na moja kwa moja tumeona mtu kama Boniface Mwangi, wale wengine viongozi wa chama, wa vijana katika chama cha DCP wameshtakiwa na makosa ya kupanga mambo ya ugaidi. Je, wewe kama kijana unahisi vipi kutokana na haya ambayo yanafanyika nchini sasa hii?
Naam, kwa majina yangu ni John Mwai, mkazi na mwanabiashara hapa mjini Nyeri. Kwa maoni yangu naona kwamba serikali, the government is aiming kunyamazisha sisi kama vijana, ilhali unapata kwamba ile terrorism act hiyo ni kosa kubwa sana, ilhali ukiangalia wengine wetu hapa, sitaangazia sana sana Boniface, nitaangazia wale ambao walishtakiwa hapa kwetu hapa Nyeri, mjini Nyeri, walishtakiwa kwamba wameiba vitu za dhamana ya 130 million, na ilhali kosa kama hilo linafaa liwe address kwa the penal code. So, kwamba kuangazia jambo kama hilo kwa terrorism ni kumwekea mashtaka ingine kubwa sana, ilhali si hiyo si kwa in his reach. Naam.
Kwa hivyo wewe unasemaje kuhusiana na hii hatua ya serikali ya kushtaki hao kwa hiyo makosa ya ugaidi? Pengine unaona kama ni njia moja kama unavyosema kwamba ya kujaribu kunyamazisha wale ambao wanapinga serikali?
Ni kweli Wanafanya hivyo wanyamazisha si ambao tunapinga serikali kusudi ukiona mwenzako ameshtakiwa na mashtaka kama yale, hutataka tena kuangazia mambo ambayo serikali inafanya kudhulumu wananchi wa kawaida, na ilhali katika katiba yetu inatuambia kwamba ilhali una protest peacefully, wewe ni juhudi lako kuendelea na protest zako. Naam.
Haya, shukrani sana. Tuzungumze na huyu hapa. Unahisije kuhusiana na hii hatua ya kiongozi wa mashtaka kushtaki wale ambao wanaonekana kushiriki maandamano na kosa la kupanga ugaidi?
Asante sana. Kwa majina ni Lawis Brown Mathenge, mimi ni mwanarika huku Nyeri na pia mwanabiashara huku Nyeri. Na kwa mswada wetu wa leo, ningependa kusema hivi ambavyo tunaona kama ofisi ya DPP inapeleka vijana kwenye kotini na inawashtaki kwa mambo ya ugaidi. Tunauliza, kwani ugaidi ni nini? Wanapaswa kutuelezea mambo ya ugaidi ni nini, kwa sababu hata tukiangalia kwenye katiba tunaambiwa vizuri mambo kuhusiana na maandamano iko kwenye constitution ya Kenya, Article 37 imetu allow sisi kama vijana ama sisi kama wananchi wa Kenya kuenda kufanya mambo ambayo inaitwa demonstration. Na pia hata tukiangazia uongozi ambayo tuko nao sisi kama vijana, sisi ile wakati tulitokea maandamano, sisi tulikuwa wazalendo, na ndio kwa sababu sisi tulikuwa tunaongelea mambo ya uadilifu na uwazi. Na saa hii tukiona mambo ambayo yanaenda vile ambavyo nchi yetu inapelekwa, na pia hata tukiangalia wanasiasa, nilimsikiza rais akisema kuwa tuko na shida ya mambo na uzazi ama parenting. Mimi najiuliza, nikilisikiza mbunge wa huku Kikuyu akiongelea mambo mabaya kuhusu bibi aliyekuwa naibu wa rais Pastor Dorcas Rigathi, wajiuliza kama shida ni uzazi, mambo ya uzazi, basi ni kumaanisha shida hii ya uzazi ilianza huko kitambo. Na pia ningependa pia kuambia hata viongozi ambao wako, nilisikia pia kuna huyu kiongozi aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema vijana wanahitaji kuwa na malumbano ama
Mazungumzo.
mazungumzo, kunahitaji kuwa na mazungumzo na vijana. Mimi nauliza sisi kile ambacho tulikuwa tukiongelea ni mambo ya uwazi, na ile uwazi ambayo tunataka, tuliona ile wakati sisi kama vijana tulijitosa kwenye streets kuongelea mambo ya accountability. Tulimuona yeye alipeleka vijana wawili watatu, na sasa hii tunaona huko ng'ambo na wakijivinjari, na sisi mambo ambayo tulikuwa tunaongelea ni mambo ya Kenya yetu, na sisi tunataka kuwa daima wa Kenya na tunataka kuwa wazalendo. Kwa hivyo ningependa pia kuambia rais, hii ambapo wanasema mambo ya uzazi, hii si mambo ya uzazi, na hata tukiwaongelesha kisha wanaturudishia sisi mambo ambayo tunataka ni ile ahadi ambayo waliotupatia before wakuje kwenye uongozini, kwa sababu unapata hata ahadi zingine hawajaweza kutimiza. Na tukiwaambia shida vijana hawana kazi, mnatuuliza kama kazi hii ni ule wakati kazi imekosekana. Tunajua vizuri kazi ilikosekana kutoka kitambo, na ndio maana tukawachagua kama viongozi ili mtupe suluhisho. Asante sana.
Sawa, shukran sana. Bila shaka akizungumza kuhusu uzazi, si uzazi, ni malezi ambayo anazungumzia pale. Wewe pengine kwako wewe tukimalizia, utueleze, je, maandamano vile inaonekana ni ya kuhusishwa na mambo ya ugaidi ama ni lengo kuu la maandamano humu nchini ni lipi?
Lengo kuu la maandamano, sisi kama vijana tunataka kuangazia masuala ya accountability na transparency. Tunaona hii serikali, viongozi wetu wanaiba hadharani. Utapata rais ama wandani wake wa karibu wanavaa mashati ya 200,000 sisi ilhali kuna raia wengine wanalala njaa. Jambo lingine mimi nitaangazia ili swala la uhalifu kama mwiba wa kujidunga wenyewe kwa serikali. Ukiangazia kwamba mataifa ya nje yanaangalia hii maneno, utaona kwamba tourism itarudi chini, hakuna investor atakubali kuja huku kwetu nchini. So serikali at least inafaa ikuwe lenient kwa hawa watu, ache kuwekelea watu mashtaka inakaa makubwa sana ilhali haifai kuwa hivyo. Ndio.
Naam, shukran sana. Bila shaka umesikia kauli kutoka kwa baadhi ya vijana hapa mji wa Nyeri, na wanasema kwamba lengo kuu la maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia ni kutaka uwazi na uwajibikaji kutoka kwa wale walio uongozini na kutoka kwa serikali kwa jumla, Ila wanasema hayahusishi kwa vyovyote vile na mambo ya kupanga ugaidi kama vile inavyokisiwa na serikali. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka mji huu wa Nyeri.
Naam, bila shaka shukran sana Clement Masombo kwa kuweza kutupatia hisia za wakazi wa Nyeri. Kabla ya kurudi studioni, nataka tuelekee kule Nakuru, alafu pia vile vile tutakuwa tunaelekea katika kaunti ya Kisumu. Mwenzangu Ken Gashuhu yuko ange pale katika kaunti ya Nakuru na vile vile Kisumu. Bramwell Bwire yuko kule kaunti ya Kisumu, hususan katika eneo la Kondele. Bwire, limekuwa likishuhudia sana maandamano katika serikali zote hizi za nyuma, lakini hatujawahi kuona wale ambao ukamatwa wakifunguliwa mashtaka ya ugaidi. Kipi kimebadilika katika waandamanaji wa sasa hivi, hususan ulikuwa Mawego kule ambapo vijana walioteketeza katika kile kituo cha polisi cha Mawego walifikishwa Kahawa badala ya kushtakiwa eneo la Homa Bay, wakafunguliwa mashtaka ya ugaidi? Bwire.
Shukran sana Yeri, ulivyosema ni kweli kwamba tumekuwa hapa katika eneo hili la Kisumu, tumeshuhudia maandamano si moja mawili, yote yakiongozwa hususan na yule kiongozi wa upinzani aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kwa kweli ni kwamba eneo hili la Kondele kila mara kumekuwa kukiitishwa maandamano, imekuwa ni sehemu moja ambayo imekuwa ikishuhudia machafuko ya kiwango cha juu. Biashara zingeweza lemazwa pale kwa siku tatu mfululizo eti kwa sababu kuna maandamano ambayo yamekuwa kitwa hapa. Lakini cha msingi ni kwamba kwa mara mbili tatu hivi maandamano ya hivi majuzi hayajakuwa yakishuhudia mchakato ama mchecheto ambao umekuwa ukishuhudiwa hapo awali. Yote tisa kumi ni kwamba hapa Kisumu hamna kijana ambaye amewahi kufunguliwa mashtaka ya ugaidi ama ya uhaini. Lakini kule Mawego ilikuwa pale vile vile wakati ambapo kile kituo cha polisi kiliweza kuteketezwa. Ni kweli kwamba wale vijana waliweza kukamatwa kule Homa Bay na wakapelekwa moja kwa moja hadi kule Kahawa ambako waliweza kushtakiwa na lile kosa la ugaidi na uhaini. Umezungumzia eneo la Kondele, wamekuwa hapa wakiweza kuhakikisha kwamba mambo ya maandamano yameendelea hapa. Naomba tuseme naye aweze kutueleza jina lake na atueleze kwamba kwanza nini ambacho kimebadilika hapa Kisumu. Hatujakuwa tukishuhudia maandamano.
Okay, kwa majina naitwa Dikorongo. Mi ni mwanaharakati, youth leader na kijana mkaazi wa Kisumu. So Kisumu kumekuwa na hali ya utulivu haswa kwa sababu viongozi wale wako mamlakani kwa sasa, chama cha nini cha pande hili letu ni ODM, wanatumia wanatumia goons ku stifle dissent. So even though vijana kama sisi wangependa kutoka nje ili tukuje tutetee haki yetu, tukue kwa solidarity na wenzetu kutoka sehemu zingine za nchi, tumezuiwa kwa sababu wanasiasa wanatumia wahuni, wanatumia goons ku stifle dissent. Ukitoka nje maandamano unatandikwa, wanaozuia wenye kuenda maandamano pia wanalipwa. So it's something that's organized na ni kitu ambayo unaona imechangia pakubwa kuona hii utulivu ambayo, lakini hakuna utulivu. Vijana wanalia, vijana wanahangaika. Tunaona kuna Boniface Akach mwenye alishikwa juzi, mwanaharakati kama sisi. Kesho ndio kesi yake, aliwekewa kesi ya nini, he was wrongfully convicted, wrongfully accused by the police kwa sababu ya maandamano ya Gen Z iliyofanyika last year. So these are things that are still happening. Na vijana sisi bado tuko nje, tutaendelea kupigania haki yetu even though wanajaribu kutuzima kutumia wahuni.
Nikuulize kwamba kuna baadhi ya viongozi wanaharakati kama wewe, akiwemo yule Boniface Mwangi aliweza kukamatwa mwanzo akashtakiwa na makosa ya ugaidi ama kihaini, yale terrorism, lakini kisha baadaye yale makosa yakiweza kubadilishwa. Je, unahisi kwamba wale vijana ambao wanakamatwa wanafaa kushtakiwa na yale makosa ya ugaidi?
So the nini hizi laws za anti-terrorism nini act, anti-terrorism laws zimetumika kwa extremely violent situations. So tukiona kama zinajaribu kutumika vibaya, this is just weaponizing the DCI. Wana weaponize our laws as a country. Terrorism, how can you terrorize a country na uko mkono mtupu, uko tu na maji na bandera, na terrorism inafanyika vipi? Haya, tumeona kama vitu vimekuwa vikichomwa, mali imekuwa ikiharibika, uharibifu wa hali ya juu. Tumeona polisi wakitembea na nini wahuni wakiwa wamepewa security, wanapewa security wahuni.
So vitu vikichomeka, vijana nao unawaona tukienda maandamano hatujabeba chochote, hana chupa yote ya maji yenye maybe kuna mafuta ndani, ana kiberiti, ana nini, but unaona vitu zinachomeka. So tunashangaa vitu vyachomeka vipi na polisi wako wapi sasa zile moto? Unajua moto ndio ishike mpaka ishike building mzima, lazima kukuwe na inaonekana hizi ni vitu zinashika. Kama polisi anaweza shikwa akipiga mwenzake risasi akiua, mbona tushiki sasa zile moto inaanza? Ama watu wauni nini, vijana wanasema ni vijana wanaanzisha moto ya kuchoma mahali. So hizi ni vitu zenye serikali inafanya wenyewe, then zikisha nini wanatumia hii kama mbinu ya kuzuia vijana, kustifle dissent, ku make sure ati maandamano yetu inaonekana ni kama ni kitu ya kihalifu, lakini ni mambo ya halali. Vijana wako nje kuongelea mambo ya halali, issue based.
Mwisho, kabla sija kuruhusu uondoke, Rais William Ruto amesema kwamba wazazi kwa kiwango fulani wameshindwa kuwalea watoto wao kwa njia ya maadili. Je, unahisi kwamba vijana hawajalelewa kwa maadili ama wanajaribu tu kuiajibisha serikali ya Rais William Ruto?
Kenye ningependa before tuongelee hata utovu wa nidhamu, ningependa kwanza chenye hao vijana wanatoka nje kusema ni kitu ambacho kinakubaliwa na katiba, ni kitu ambacho kiko katika katiba, because rais alipochukua hilo ofisi, kwanza hakuna mtu alimwambia asimame, alikuja akatuambia anataka kuwa rais, hakubembelezwa, hakuambiwa chochote. Hiyo ni kitu yenye alijitolea mwenyewe kufanya, and this is a public office, you have to accept criticism. So yeye alipokuja kuingia kwa public office, he is a public officer, he should be open to criticism yenye inaweza toka mahali popote kwa mwana Kenya. Hakuna kijana hapa, sisi wote ni wana Kenya, hata hao vijana wadogo ni wapiga kura. So kitu ningependa kuambia rais, hiyo ofisi umepata ni kwa sababu ya katiba, na hii katiba yenye ulikuwa sworn in nayo ndio hao vijana wanajaribu kudefend. Article 3 of our constitution speaks about the defense of this constitution. Article 1 speaks about the sovereignty of the people. So hapa hakuna watoto, hapa ni wananchi wa kawaida, you are our servant. Sisi ndio tunakuambia. So hakuna utovu wa nidhamu, sidhani kuna utovu wa nidhamu. Kama kuna utovu wa nidhamu, basi tungeanza na rais mwenyewe. Alipoenda ICC, ilikuwa ni yeye alipelekwa ICC. Hatukuongelea mama yake, ati mama yake mbona hakuonyesha rais nini nidhamu. So hii ni personal nini, but rais, mambo yenye vijana wanaongelea kama haziendi kikatiba, tuambie hapa naye vijana wanavuka mipaka, hii si halali kikatiba. Lakini kama wanaongelea mambo yaliyo kwa katiba, haiwezi kuwa tena ni utovu wa nidhamu.
Aha. Shukran sana Derek huyo kiongozi wa vijana hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Mara nyingi utampata pale Kondele akijaribu tu kuzungumza na vijana na kuweza kuwapa hamasa kuhusu masuala ya katiba na ni vipi wanaweza kutetea hali zao za demokrasia na pamoja na kutetea ile katiba. Kwa hivyo Yeri, ni mdahalo ambao bado unaendelea kuzungumziwa katika taifa zima. Hapa Kisumu, licha ya dhana kwamba kuna utulivu wa hali ya juu, anasema kwamba kuna watu wanatumika ili kuweza tu kuwanyamazisha wao kuelekea katika barabara ili kuandamana. Yote 9 10 ni swala ambalo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, lakini sasa naufahamu kwamba mwenzangu Ken Gashuhi yupo kule Nakuru. Je, Gashuhi, kule vile vile vijana ama wakazi wa Kisumu wanasemaje?
Naam, hapa kutoka jiji la Nakuru, maoni ya vijana ni yale yale pia katika kuhusu hili swala la maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa na pale siku ambazo zimekuwa zimepita tu hivi karibuni, na ni kwamba wakati wa maandamano ya Juni 25 na pia katika maandamano yaliyofuatia Julai 7 ama maandamano ya Saba Saba, tuliweza kushuhudia kwamba kulikuwa na kwa kiasi kidogo tu pale kulikuwa na uharibifu wa mali katika jiji hili la Nakuru, na ni baadhi ya wale waandamanaji ama makundi ambayo yaliweza kuingilia maandamano yale ambayo yalikuwa yameweza kuanza kwa amani sana. Na katika kaunti yetu jirani hapa tulikuwa na ama kaunti ya Nyandarua. Katika kaunti ya Nyandarua tuliweza kuona vijana ama makundi ya vijana yakiweza kuingilia vituo vya polisi na kuviteketeza at least ama tukisema angalau vituo viwili vya polisi viliweza kuteketezwa pale. Na pia katika eneo la Molo hapa kaunti ya Nakuru tuliweza kuona ofisi za kaunti ndogo ya Molo zikiweza kuteketezwa, na ni swala ambalo limeweza kuleta huo mdahalo wa iwapo haya ni maandamano ya kutaka serikali iwajibike ama pia ni maandamano ya uhalifu. Na hapa nilipo niko na mmoja wa wakazi ambaye anaweza pengine, karibu sana, tueleze jina lako na utueleze kwamba kwa maoni yako haya maandamano ni ya kuwajibisha serikali ama ni swala la kigaidi kulingana na vile serikali imejaribu kuonyesha.
Asante, majina yangu ni Nicholas Munywa. Nafikiri haya maandamano mwanzo wake yalikuwa ni ya kufanya serikali iajibike, kwa sababu hawa Gen Z wanauliza yale mambo unafanya tulikubaliana, na yale mambo hufanyi tulikubaliana. So ni swali. Kwa hivyo hawa Gen Z wanatafuta platform ya kusikizwa na serikali, na ndio tunasema lazima kuwe na conversation ya serikali na Gen Z, kwa sababu pia Gen Z ni wa Kenya na ndio tunaachia hii nchi baada ya uongozi wa sasa. Lakini ni vizuri tujiulize, katiba ya Kenya huwa inasema nini kuhusu kuandamana? Wanasema uandamane ukiwa peaceful na usiwe na silaha yoyote. Kwa hivyo serikali pengine ama washikadau wengine tofauti pengine wa kisiasa, sasa wanaingisha watu wengine katika maandamano ya Gen Z yenye ilikuwa inaanzia, the spirit of the demonstrations zilikuwa za kusikizwa, lakini watu wengine wana make sure kumeingia magaidi ili sasa maandamano iwe inaonekana sio maandamano peaceful na iko na watu armed. Kwa hivyo naye serikali kwa sababu ina jukumu la kulinda sheria na utangamano, inasema hatuwezi kubali watu waharibu mali, kwa hivyo sisi tuta deal na hawa terrorist. Kwa hivyo tujiulize, tunafaa kujiuliza how will we draw the line ya hawa ndio magaidi na hawa ndio waandamani, watu wenye wanaandamana wakiwa wanatafuta kusikizwa. Na kwa sababu serikali ndiye inafaa kulinda sheria katika nchi, wao ndio wanafaa watoke na njia ya kujua terrorist ni nani na mwandamanaji ni nani. Naye mwenye anaandamana ni vizuri afuate sheria. Ati unafaa kufahamisha kituo chenye kiko karibu na wewe, ati mtakuwa na assembly, mtakuwa mnaandamana, ili nao askari wenye watakuwa waweke ulinzi. Kwa hivyo maoni yangu ni moja, waandamanaji lazima waandamane katika sheria, within the confines of the law. Nao wenye wanalinda sheria na utangamano, they must do it within the confines of the law, na hiyo ndio spirit ya constitution. Wakati serikali inafanya excesses, wakati inafanya abduction, wakati inaweka mtu siku zaidi ya zenye inafaa kumweka kotini, hiyo inavunja sheria.
Na pia katika kauli hiyo pia tunaweza kuona kwamba DCI wamekuwa wakikamata watu na baadaye unapata wanasema kwamba katika mtandao unapata wanasema kwamba wataweza kushtaki mtu na kosa la ugaidi, lakini wanapofika pale kotini yale mashtaka yanabadilika, yanakuwa mashtaka tofauti kabisa. Pengine kwako unaona DCI, idara ya DCI inafanya kazi vilivyo?
Hawafanyi kazi vilivyo, tena hawafanyi kazi kulingana na sheria, kwa sababu na kama pengine wangekuwa na upungufu wa advisors, kwa sababu pengine askari hajasomea sheria sana, amesoma mambo ya kulinda sheria na utangamano, lakini mwenye amesomea sheria kuna kitengo tunaita cha ODPP, au ndio wana advise huyu tunafaa tumprosecute na charges gani kotini. Kwa hivyo tunaweza sema DCI anaweza kuwa pengine yeye anachukua tu orders, na ndio wanasema orders from above, yenye pengine sijajua kama kwa katiba kuna definition of what above is. Nimejaribu kuangalia katika sheria zetu za Kenya na constitution, sijaona definition ya order from the above definition yake, lakini pengine mawakili wenye wamesoma katiba watatuelezea. Kwa hivyo Kitengo cha ODPP lazima kifanye kazi yake. Kazi yake ni ati charges zenye unapeleka kotini ziwe ni kweli, hizo ndizo charges, na utaweza kusustain hiyo kesi kotini, ili naye koti ifanye kazi yake ya kuhukumu ama kuachilia.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa wakazi hapa kaunti ya Nakuru akiweza kutoa tu maoni yake kuhusu vile serikali kupitia idara tofauti zimekuwa zikiangazia swala la maandamano na kulihusisha na swala la vitendo vya kigaidi. Na kwa sasa tunaweza kuvuka hadi kaunti ya Kakamega ambapo mwenzangu Alan Ochanda yuko pale. Pengine Alan Ochanda, tueleze pengine maoni ya wakazi hapo ni yapi?
Naam, Gashui, kama tu ulivyoweza kutangamana na wakazi wa Nakuru, ni kwamba hapa katika kaunti ya Kakamega ama mjini Kakamega pia tumeweza kutangamana nao na kuweza pengine kujadiliana kuhusu maswala ambapo kile kizazi cha Gen Z wamekuwa wakiweza kumwagika mitaani na kuweza kuelezea hamaki yao kupitia maandamano. Ila ukitazama hivi siku za karibuni, wale ambao wameweza kupatikana wakiandamana ama wale walioweza kutiwa mbaroni kutokana na kuandamana au kuhusika katika visa vya uhalifu wameweza kushtakiwa na makosa na kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi, yani terrorism katika lugha ya Kimombo. Hivyo Wakenya wengi wanahisi kwamba mashtaka kama haya dhidi ya waandamanaji ni kuwa pengine kuwaingiza baridi wale ambao wana nia kama hiyo. Ila tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Kakamega hapa, utueleze jina lako. Tumeona maandamano yakiwa yakiweza kuzagaa mitaani katika miji mikuu kote ama katika nyingi ya miji mikuu nchini. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega, mmeona wale ambao ni waandamanaji wakiweza kushtakiwa, wanashtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Kama nyinyi mnachukuliaje kama wakazi wa Kakamega?
Majina mimi naitwa Nabii Geoffrey Mushira Indeje. Serikali mambo ambayo inafanya kinyume, kwa sababu maandamano iko kwa katiba, na ukianza kuita Wakenya ambao wamekuchagua kama magaidi, itakuwa kama umedhalalisha heshima yako ama umeuza sera ama umeharibu katiba ya nchi ya Kenya. Kama hao watoto ambao walishikwa Kirinyaga, wingi wao nimeona katika juzi wazazi wanalia, wamepewa bondi shilingi 100,000. Hata mzazi, hata huyo kijana mwenyewe hana hata kazi. Na nchi ya Kenya, Ruto si ati kama ajui chenye kinaendelea. Ruto yeye ni rais, hata apenda asipende ni rais, lakini asichukulie watoto wakifanya maneno naye achukue hasira. Hasira hiyo inaweza haribu kitu kikubwa, kwa sababu kama sisi hapa Kakamega tumeona vijana, wale vijana wanachupuka ni kwa sababu hawana kazi na wanatokea kweli wanapora, lakini wawachukulie kama wezi ambao wanataka kubadilishwa baada ya kazi kupatikana, apatikane kuwa kijana mzuri. Lakini sasa kuita Wakenya ambao wamekuchagua magaidi, hiyo ni heshima kweli? Rais, wewe tumekuchagua kama rais wetu, hata mimi ndio mmoja wao ambao nilikuchagua, lakini nimeshangaa umeanza kuita vijana magaidi.
Nikikuuliza, amesema rais mwenyewe alisema kwamba baadhi, kuna wale ambao vijana ambao hawajakuzwa vizuri.
Yes.
Amelaumu wazazi kwa kutowakuza vijana vizuri, ndio maana pengine wanazua zogo. Wewe ni mzazi, pengine matamshi kama haya ni kuweza pengine kuwaingiza vijana uoga ama namna gani?
Sasa kitu kama wazazi kosa kulea watoto ni generation ambayo tuko, vyakula ambao tunakula. Vijana wengi saa hii wanatumia mihadarati, na obvious serikali yenyewe inajua mihadarati iko katika nchi ya Kenya, na vijana hawa wanahitaji mahali ambao wanaweza shikilia hii akili yao itulie, na kiwa utawaachilia itamaanisha kwamba wewe unatengeneza magaidi. Sasa kazi ikipatikana kama hii kaunti yetu ya Kakamega, kazi wanapeana kwa watu wenye wanajuana, na vijana ambao wako hapa, hata Kakamega mzima saa hizi ukiangalia wizi umeenea, watu wanakatakatwa kwa sababu ya vijana wajapewa kazi hata ya mtaani.
Na nikikuuliza pengine swali la mwisho kabla tupatie huyu maandamano ni yamekubalika kikatiba. Iwapo pengine watakuwa wakiweza kuwashtaki na makosa ya ugaidi, ni kuweza kuwafinyilia ama namna gani kwa kifupi?
Yes. Hiyo ni kama kunyima Mkenya haki, na kunyima Mkenya haki ni kuweka vitu kama hiyo ya vikwazo. Lakini nchi ya Kenya, Ruto mwenyewe anajua chenye kinaendelea. Uchumi ni mbaya, yeye arekebishe nchi, nchi irudi mahali ilikuwa, na sisi tulikuwa kama Wakenya.
Sawa sawa.
Na pengine wa mwisho hapa, jina na pengine unatokea wapi? Unaona wale waandamanaji wanaotiwa mbaroni wanaweza kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega, pengine hali hii inamaanisha nini kwa maandamano katika siku za halafu?
Kwa majina naitwa Lamek Masinte. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma lakini mkaaji wa Kakamega County. Mambo yangu yote nafanyia hapa Kakamega, kura huwa napigia hapa Kakamega. Hawa vijana kutiwa mbaroni na kuwekewa makosa ya ugaidi ni mbaya sana. Hiyo ni kama ukoloni mambo leo. Na huko tulitoka kitambo. Nakumbuka sana wakati Mheshimiwa Excellency Raila wakati alikuwa upinzani, alikuwa mambo ikifika mbaya sana, kama uchumi imesoroteka, imeharibika, alikuwa anasema punde imefika mwisho, mafuta iteremushwe ama bei ya vyakula iteremushwe, na keshoye mambo ilikuwa inabadilishwa. Lakini sahizi vile amejiunga na serikali, sasa sahizi hatuna mtu mwenye anaweza tutetea. Sasa inabidi vijana wenyewe waandamane, ndiposa sauti yao ikaweze kusikizwa. Na si ati tunaandamana tu bure, maisha imetufikisha mwisho. Chakula imepanda, mafuta imepanda. Wakati hata Raila aliingia, wakati wanaungana na serikali ya Mheshimiwa Ruto, alisema ya kwamba wanaungana ili warudishe maisha chini, uchumi irudi chini. Lakini wakati waliungana, uchumi ilipanda juu, mafuta ikapanda, unga ikapanda, hata sukari ikapanda. Sasa sasa hii tunaumia, hatujui tuanzie wapi. Sasa wasiseme maandamano ni baya, tunaandamana sababu tumefika kwa ukuta, tunataka haki yetu isikizwe.
Asante sana. Na hawa ni wakazi wa Kakamega, na yeye ukiwasikiza ni kwamba wenyewe wanasema kwamba wale ambao ni waandamanaji wanaposhtakiwa na makosa ya ugaidi, basi ni kuweza kuhitilafiana na haki yao ya kikatiba, kwa sababu kunao wale ambao bado pia walikuwa wanapanga pengine kuelezea haki yao kupitia njia ya maandamano katika siku zijazo, kwa sababu sio maandamano dhidi ya serikali peke yake, ila unaweza pata pia watu katika shirika fulani wakiweza kukandamizwa haki zao, wanaweza kuelezea haki yao na kutoridhishwa kwao kupitia njia ya maandamano, sio dhidi ya serikali pekee, ila pengine ni kundi la watu kuweza kuelezea haki yao na kutoridhishwa kwao na jinsi ambavyo wanaweza kushughulikiwa matakwa yao. Na hivyo wakazi hapa wanasema kwamba hiyo ni kukandamiza haki yao ya kikatiba, ila wenyewe wanasema kwamba iwapo masuala kadhaa kama vile gharama ya maisha ikishughulikiwa, basi itakuwa ikiweza kupunguza kwa pakubwa sana swala ama kero ya maandamano ambayo yamekuwa ikiweza kushuhudiwa nchini. Yeri.
Asante sana Alan Ochanda huyo akiwa katikati ya jiji la Kakamega kutufahamisha hali na hisia za wakazi wa Kakamega kuhusiana na mjadala wetu, ambapo katika muda mfupi tutakuwa tukiingia kwa kina kuweza kuyajadili kutoka kwa wanaharakati, wanasheria na wanasiasa, kusikia kauli zao hapa ndani ya studio. Lakini kwanza tupate pumziko fupi, tukirudi tutaingia kwenye mjadala huo. Bila shaka karibu sasa tuingie kwenye mjadala ambapo tutakuwa tukidadavua masuala mbalimbali katika dakika 40 zijazo. Nitakuwa na wageni wangu hapa watatu kuweza kuyajadili hayo masuala kwa ufupi na kwa kina ili tuweze kuyafahamu na kuyaelewa. Ninaye Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Vocal Africa, ninaye hapa studioni pia mwanasheria Shadrack Wamboi, na vile vile ninaye mwakilishi maalum Delphine Bwari. Karibu sana studioni. Nianze nawe Hussein Khalid. Swali langu litakuwa tu hivi. Wewe ni gaidi ama mwakilisha ama mwajibishaji wa serikali?
I think kwa sasa jina ambalo tumepewa na serikali ni kwamba sisi ni magaidi, na ikiwa kutetea katiba, ikiwa kuandamana kutaka nchi bora, ikiwa kutaka mwananchi aweze kusikilizwa, hiyo ni kuitwa gaidi, then ni sawa, sisi ni magaidi kwa sababu hayo ndio tunayoyatetea. Na tunataka kusema kwa sauti moja, kwa kauli moja kwamba maneno kama hayo na vitisho kama hivyo haviwezi kuzuia watu kupigania nchi bora hapa Kenya. Na tutasimama wima, tutaendelea imara. Sisi tunajua yale tunayoyafanya ni kwa mujibu wa katiba. Kipengele cha 37 cha katiba ya Kenya kiko wazi kabisa kuhusu maandamano. Lakini tunajua pia wanasiasa kama kawaida yao lazima wataingiza propaganda na maneno kujaribu kubadilisha. Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye uko katika mstari wa mbele, uko na zile facts, tunasema uko na unajua masala yaliyoko ndani. Kwa mfano dadangu anasema lazima upeane notisi, lazima ueleze.
Maandamano tulienda moja kwa moja hadi Central Police Station. Hata nafikiri kulikuwa na kanda ambazo polisi walisema wamepokea notisi ya maandamano. Hata tukaitwa tuende tukae na wao tuwaelezee hatua baada ya hatua kutakuwa na nini, na tulifanya hivyo. Kuanzia tutaanza hapa, tutasimama hapa, tuweke maua, tuende Moi Avenue, tusimame hapo mahali Rex aliuawa, tuweke maua, kila kitu mpaka petition, kila kitu tukawapatia. Wakasema ni sawa, endeleeni, tutakuwa hapo, tutawalinda, ni haki yenu. Hayo ni, na sio afisa wa ngazi ya chini, walikuwa maafisa karibu 6 hivi wakubwa, county commander, I mean, police commander, OCS, OCPD, wote walikuwa kwenye huo mkao. Tulipoanza na maombi, tulikuwa na bishop, tukawaelezea kila kitu, ni maombi ya wale waliofariki na kupigania haki. Hatukufika hata hatua 10. Hatua 10 hazikufika. Tukatupiwa vitoa machozi na nini na kila kitu. Ni vizuri Wakenya wajue kwamba kwa hii serikali maandamano ya amani hata wao hawayataki. It is against their interest. Kwa sababu hivi sasa jina ambalo liko maandamano ni kwamba kuna vurugu, kuna watu wanauawa na mambo kama hayo. Wale wazazi ambao wanaambia watoto wao msitoke nje, ama wale ambao wanaogopa kutoka nje ni wengi sana. Lakini angalia idadi ya watu ambao wanatoka barabarani, ni wengi bado vile vile. Kwa hivyo ikiwa maandamano kweli yatakuwa ya amani na wananchi wahakikishiwe kwamba kila kitu itakuwa sawa, watakuwa mamilioni. Na hiyo itaonesha kwamba serikali hii haina mapendekezo kwa wananchi. Kwa hivyo pia it is in the interest of the government kuhakikisha maandamano si ya amani ili watu waogope. Kwa hivyo hawa wahuni tunawazungumzia, hawa wahuni wanasiasa ndio wako nyuma ya hao wahuni. Ndio kwa maana sisi tunasema fagia wote, kutoka MCA hadi rais, wote, kwa sababu ni watu ambao wanapeana uzito kwa hii nchi. Badala ya wao kuturahisishia, wao ndio wanaongeza uzito wa kuzuia watu kuweza kusonga mbele.
Bwana, ungependa kujibu kabla nimhusishe Shadrack?
Hussein, nimefurahi sana kwamba umesema mlipeleka pale, mlipeleka notice, mkapeleka pale mmesema mlipeleka notice, mkasema tunataka kufanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi.
Si parliament, police station.
But pia tumeangalia kati ya hayo maandamano hamjakuwa mkifanya Nairobi peke yake. Tumekuwa na maandamano kwa sehemu zingine za nchi. Sehemu zingine za nchi mmekuwa mkifuatilia vipi kuensure kwamba pia wao wamefuatilia the right processes? Sababu unajua pia tumeona nchi sehemu zingine unapata wengine pia hawakupeleka notice but wako maandamano. Mimi ndio nakubali hapo, kama mlirushiwa tear gas, mlikuwa very safe, hamkuwa na mawe. Lakini mimi nikiangalia kwa TV, tear gas ikirushwa kuna mawe inarushwa pia. Tear gas moja ikirushwa kuna mawe inarushwa. Hussein, mimi niliona pale mwanadada, mwanamke kama mimi ambaye ni mama, ambaye ni dada ya mtu, ambaye ni polisi. Wale mmesema wako pale mnataka wape protection, lakini mliona akipigwa pale. Tukisema ile ni terrorism, kuna makosa. Tukisema ile ni makosa, tukisema wale ni watu wamefanya makosa pale, ni makosa, sababu huyu pia ni mwananchi pia wewe unatetea wananchi. Mimi nakujua wewe kama mtetezi, unafaa kutetea kila mtu. Ukiona biashara ya mtu ambaye amechukua milioni zake, akachukua loan, ameweka biashara yake, biashara imevunjwa, tukisema makosa imefanyika hapa na huyu mtu anafaa kupelekwa kotini achajiwe because ameharibu biashara ya mtu, kuna makosa pale, because tuangalie both sides.
Nafikiri swali ni ambayo tunafaa kujiuliza ni nani huyu ambaye anakiuka sheria? Ni nani huyu ambaye anampiga huyu polisi mama? Ni nani huyu ambaye anavunja biashara? Hilo ndo swali tunafaa kujibu. Hakuna mtu anakubali kwamba fujo itokee. Hakuna mtu anakubali uharibifu wa mali. Swali ambalo tunalouliza ni nani amemtuma huyo kwenda kuharibu hiyo mali? Sisi tuko imara kabisa. Wale ambao wanaandamana, wale ambao tunawaita kwa sababu ya kutaka sera bora katika hii nchi, sio wale wanaofanya hii. Wanaofanya hayo ni wale ambao wametumwa na wanasiasa kupea jina baya masuala ya maandamano. Hawa wanasiasa wakiwemo wote wa upande wa serikali, wa upande wa upinzani. Nafikiri imeonekana wazi.
Ndio.
Wengine wakishikwa, wakipigwa, wakiulizwa nani amewatuma, Wakipeana majina, wakipeana orodha, wakipeana kila kitu. Juzi tulikuwa na press statement Kenya Human Rights Commission. Si muliona vile walikuja, nani amewatuma?
Ndio walifanya.
Kwa hivyo swala la uharibifu wa mali na nini hatuwezi kabisa kuliunga mkono, tunalipinga. Swali tunauliza, wale wanaofanya hivyo wametumwa na nani? Mimi nilikuwa katika mstari wa mbele,
Na mbona
Bila shaka nataka nimuhusishe Shadrack.
huyo
moja tu, moja tu.
dada askari, sisi ndio tulimsaidia. Tuliwaambia wale, tukapigana na hao magaidi ambao walikuwa wanampiga, tukawa overpower, tukamrescue yule mwanadada, tukamchukua sisi waandamanaji, tukampeleka mpaka kwenye ambulensi, tukampa first aid na wengine wenzake. Swali ambalo tunauliza, hao walikuwa wakifanya hivyo ni kina nani na ni nani amewatuma?
Na swali moja tu, na hao ambao wamefanya hivyo wakishikwa wachajiwe kotini, mbona tuwakasirika kwamba watu wamekuwa charged?
Una ushahidi gani walioshikwa ni hao?
Bila shaka nataka
Labda wewe uwe unawajua ndio useme ni nani aliyeshikwa.
nimhusishe wakili Shadrack Wamboi.
Kabisa Shadrack.
Shadrack, tumeona kumekuwa na cheche za hawa wawili.
Naam.
Tayari umejua ni mvutano kati ya wanaharakati na wanasiasa sasa hivi.
Naam.
Wote wawili, huyu akisema anatetea katiba na ilinda katiba na anataka kuwajibisha wale aliowapa jukumu la kuweza kutekeleza majukumu yao.
Naam.
Lakini unaona sasa hivi kwa kumwajibisha mwanasiasa anawekewa madai ya ugaidi. Tumefikia hapo kweli? Na uzito wa mashtaka kama haya kwa wewe mwanasheria ni upi?
Naam, shukran sana ndugu Yeri, na uniruhusu pia kwa sababu ni mara ya kwanza kuzungumza, ni wasalimu watazamaji na wasikilizaji mahali popote walipo. Watu wangu huko wa eneo bunge la Kajiado North Constituency wananitazama. Haya, kwa hivyo suala hili ambalo tumeliona, mambo haya ya maandamano na mambo ya watu kusingiziwa ama kuchajiwa na makosa ya kigaidi ni mambo ambayo yanatuonyesha dhahiri shahiri ya kwamba kuna mvutano katikati ya sheria na siasa. Unajua kuna politics na kuna the law. So sheria, kuna wakati mwingi sheria inatusaidia ili kudhibiti siasa, lakini wakati mwingine tena siasa inatumika ili kudhibiti pia ama kupunguza makali ya kisheria. Ndiposa ukizingatia haswa historia yetu, tumeona kuna wakati ambapo wanasiasa baada ya vuta ni kuvute wanaingia katika zile zinaitangwa compromise, wanaweza kubadilisha vipengele fulani vya katiba. Lakini cha kweli na cha muhimu zaidi ni hivi, ukizingatia katiba yetu, haswa kipengele cha 3 cha katiba, kila mmoja wetu, iwe ni mwanasiasa, iwe ni mwanaharakati, iwe ni yoyote yule, ana jukumu la kikatiba la kuilinda katiba letu. Njia mojawapo ambayo tunailinda katiba ni ile hali pengine ya kujaribu kutumia haki ambayo uko nayo kama binadamu ya kuandamana. Hii ni haki ambaye kidogo imenakiliwa, haijapeanwa na katiba. Unajua ni vizuri sana watazamaji na wasikilizaji mahali popote walipo waweze kuelewa. Ukizingatia haki za kibinadamu ambazo zimenakiliwa kwa katiba, hazijapeanwa na katiba. La, hizi haki uko nazo kwa sababu wewe ni binadamu. Zimenakiliwa kwa sababu wanasiasa, viongozi ambao kidogo wakipewa nyadhifa za uongozi kidogo wanakiuka haki za kibinadamu. Kwa hivyo ni muhimu sana uweze kukumbushwa mara kwa mara ya kwamba wewe kama binadamu uko na haki ya uhai, uko na haki ya chakula, uko na haki ya kuandamana na haki zile zingine ambazo ziko pale kwa katiba. Tunapozingatia haki ya kuandamana, mimi hapo pia awali nimejaribu pia nimeongoza maandamano ya amani na nimeona kule Kajiado North constituency kule ambapo kulikuwa na masuala mengi. Unakumbuka mwaka uliopita tulipoteza kijana mdogo wa umri wa miaka 12 alipigwa risasi na akafa. Kwa hivyo yule kijana, na tunaombea roho yake Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka mahali pema peponi, yule Kennedy Onyango.
Amina, amina.
Kwa hivyo tulikuwa na makumbusho yake, tukapeana ratiba ya kwamba tutaanzia Masai Lodge, tuende Tumaini, tukishatoka Tumaini tuende pale Tuskys, alafu tuelekee moja kwa moja mpaka ofisi ya mbunge wetu ambaye alipiga yes kwa mswada wa kifedha. Yeye ndiye alisababisha uchafuzi ama uchafu ambao tuliuona baada ya ile uamuzi wake ambao aliufanya akijipendelea yeye mwenyewe. Kwa hivyo baada ya sisi kupeana ile ratiba yetu mzuri, tukaenda mpaka pale kwa ishara tu ya kumkumbusha ya kwamba alisababisha kifo cha huyu kijana, tukampelekea mpaka jeneza. Tukaenda pale, ile ni njia tu ya kuonyesha kutamauka kwetu.
Tukampelekea pale jeneza, na zaidi ya hayo tulikuwa tumepanga mpaka candles. Tulikuwa na candle lighting na petition tulikuwa tumepanga ili kumpatia, kumkumbusha ya kwamba wadhifa ambao amepewa hajapewa ili kujinufaisha yeye mwenyewe, hajapewa ili yeye aendelee kunenepa, la, amepewa wadhifa ule ili kuweza kusaidia wananchi wa Kajiado North constituency waweze kufanikiwa katika mambo yote ambao wanayafanya. Tulipofika katika ofisi yake pale kukakuwa na mchafuko, watu ambao tujui walitoka wapi, wengine walikuwa wanakuja na mapikipiki wakaja, wengine hata walikuwa wanataka kunijeruhi kidogo. Mimi unajua mimi ni mjanja, nikawakwepa. Nikawakwepa. Wakuja wakasababisha uchafuzi kule Rongai, kukakuwa na maafa. Hata hii wakati ya Saba Saba, maandamano ya Saba Saba, unajua ile ingine akaenda akasema mimi ndio nilileta machafuko.
Ndio
Wakati wa Saba Saba, niruhusu tu dakika moja tu nimalize. Wakati wa maandamano ya Saba Saba, kwa sababu walisema mimi ndio nilikuwa naleta watu. Hiyo wakati nilikuwa Mwenyezi Mungu amenibariki na mtoto. So nilikuwa kidogo napikia tu mama bibi yangu pale nyumbani.
Uji.
Sasa nikimpikia mimi sikutokea kwa maandamano, si ati kwa sababu niko na uoga. Mimi najua ni haki yangu. Kwa hivyo hiyo wakati nilikuwa nimeomba off. Akina Khalid nikamwambia wao waendelee, mimi nitakuwa off.
Ndio.
Hiyo siku nikiwa off, tukaona maandamano yale yalikuwa pale Kiserian, mengine yakakuwa pale Rongai na ingine yakakuwa pale Ngong. Ikakuwa na machafuko mabaya sana. Kwa hivyo ni muhimu pia tunapozungumzia haki ya maandamano tujaribu kuwa na ile differentiation. Tutofautishe wakora, majambazi, watu ambao wako na nia ya kuleta uharibifu, au watofautishwe na watu ambao nia yao ni kuwashurutisha viongozi ambao wamezembea, viongozi ambao wanajifikiria tu ili waweze kuwajibika katika kazi yao.
Shadi, tunawatofautishaje? Manake hilo ndio swala ambalo Bwari amejaribu kuliibua.
Naam. Naam.
Nitakuja kwako Hussein, tunawatofautishaje? Manake waandamanaji tunawaona huanza na amani.
Naam.
Nimehudhuria maandamano kadhaa, lakini vurugu ghafla zinatokea, uporaji unatokea.
Naam.
Vipi nitajua huyu ametumwa, huyu amekuja kwa nia njema?
Naam.
Wapi tunawatofautisha?
Mwanzo nimependekeza nikasema ya kwamba kuna wabunge wengine ambao wanakaa katika zile committee za security. Wale wabunge na ni wanasiasa, wanafaa kwanza watolewe katika zile kamiti zile za security za mtaani, kwa sababu wanatumia ile information wanapata pale kujua polisi watakuwa deployed pande ile ingine ya Rongai, pande ile ingine wanajua hivyo. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili, polisi ambao tuko nao haswa idara ya DCI, hawa majasusi ambao tuko nao ni majasusi ambao wamesomea mpaka walikuwa najua juu nilikuwa nawakilisha bado yule Kinoti. Najua wengine wameenda mpaka wamesoma mpaka kule FBI, wameenda mpaka Israel. Ni watu ambao wako na ujuzi mkubwa sana.
Mpaka Israeli ndio.
Ile shida tuko nayo katika jamhuri letu la Kenya, the intellectuals ndio huwa wanatuangusha. Wale watu ambao tumewekea matumaini zaidi, tumewasomesha, tumewapea kila kitu, au ndio huwa wanatuangusha. Wakifanya uchunguzi kidogo, uchunguzi wao unaingililiwa na wanasiasa. Wanasema ya kwamba Khalid anaonekana anasukuma sana, kwa hivyo Khalid lazima tumtafutie njia ama namna ya kumweka kando. Wanapozungumzia kuhusu Boniface Mwangi ni mtu ambaye sisi tumekuwa tukisoma kutoka kwake miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Boniface Mwangi amekuwa akisimamia ukweli, amekuwa mpaka na chama ambacho kinajiita Ukweli Party. Ni mtu ambaye tumeona pale katika uga wa Uhuru Park akifinywa finywa kwa sababu anamshautia ama anapaza sauti kwa wale viongozi wako pale wakijaribu kutudanganya. Kwa hivyo ni historia yake. Unajua, unapoelekea mahakamani tunaangalia historia yako, wewe ni mtu wa tabia gani? Kwa hivyo historia yake na tabia yake tunaijua. Yule si mtu ambaye tunaona katika mtandao wa kijamii haswa ule wa DCI wakiripoti ya kwamba wamemshika kwa makosa ya kigaidi. Hii ni kumaanisha ya kwamba wale watu ambao tumewekea matumaini ya kutusaidia katika ujasusi, kidogo inaonekana kuna ishara tosha ya kwamba wanatumika kisiasa ili kuweza kuwadhulumu watu ambao wanajaribu kusukuma serikali iajibike katika masuala yale ambayo yamepewa na katiba letu.
Delphine.
Mimi nimeona hapa makosa yote yarushiwa wanasiasa. Yeri, umesikia mwenzangu hapa venye ameeleza, sisi tulifanya maandamano yetu hivi tukabeba mpaka jeneza tukipeleka kwa mbunge.
Naam, naam.
Yani kwao achievement yao after the maandamano, ukisikia venye alieleza kulikuwa na machafuko sana, machafuko ambao wameyaona. Sisi kama wananchi ama sisi kama watetezi, nyinyi kama watetezi ambao mnasema nyinyi mwatetea wananchi, mtapoona yale machafuko yakifanyika, is it an achievement kwenu nyinyi? Mmeona machafuko na machafuko yamekuja kwa wengi.
Hapana, unajua ni vizuri tuelezee mwanadada Dolphin.
Nyinyi ndio mna organize hii kitu. Namba mbili, nikubalie ni execute this.
Dolphin, tumepea polisi mpaka notice watupatie security. Ile kazi tumepea, unajua polisi analipwa mshahara. Polisi tumempatia mpaka bunduki. Tumesema mimi nisikae na bunduki, yeye akae na bunduki.
Lakini umeniambia nisitumie hiyo bunduki.
Tumempatia, hapana, kuna taratibu ya kutumia nguvu.
Kuna
Shida ni mtu ambaye ako na bendera na mwingine unapiga risasi mtu ako na bendera.
Lakini
Mtu ambaye ako na silaha haumpigi, unatembea na yeye.
Mtu ambaye ako na jeneza, mtu ambaye ako na jeneza, ambaye yatembea na jeneza akipeleka kwa ofisi ya mbunge.
Jeneza ni box,
Huo mtu.
si silaha.
si silaha
Alafu ngoja nikwambie kitu cha pili, umesema wanasiasa wao wapangia, mlipofika kwa mwanasiasa mkapata vijana wengine ambao wamepangwa ku attack, kuleta vurugu.
kuleta vurugu. Naam, naam.
Mimi nataka kueleza hivi, mwanasiasa yote ndio ili achaguliwe alikuwa na wale watu, ako na wale watu ambao supporters wake ambao wao wameona yeye amefanya kazi. Nyinyi kwa upande wenu mnaweza kuwa mmeona yeye aliwakosea. Kwa hii constitution kuna wale ambao walikuwa wanataka kuvote yes na kuna wengine ambao walikuwa wanataka mtu wake avote no.
Oh.
Kuna maneno sahihi muona siasa, kuna watu wa two term, kuna watu wa one term. Na ni kweli kila mtu yuko right, sababu ni njia yake, kwa nia yake kufuata ile njia yake ambayo ameenda. Haimaanishi yako sawa. So nyinyi mkienda kwa mwanasiasa fulani, mmefika mpaka kwake, karibu na kwake, hao wengine ambao wanaona hamfai kuwa ipande, ataleta vurugu, ani vurugu inakuja. Nyinyi
naam,
Nataka kusema hivi.
kama watetezi mna avoid aje history?
kwa Delphine ni kwa dakika moja tuende kwenye mapumziko.
Mimi nataka kumjibu dadangu. Rais wa pili wa Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Ikiwa wanasiasa watakuwa hawafuatilii yale ambayo yanakubalika kisawasawa, then nchi nzima itakuwa na maisha mabaya. Tuelewe sababu ya, ama tuchukue break.
Tuchukue break nirudi.
Sawa.
Bila shaka nikirudi nitakuja kusikiza kauli yake Hussein Khalid kuhusiana na masuala hayo, tukiangazia masuala pia mengineyo, maanake tutakuwa tumebaki na muda mfupi tu.
At the end of a long and weary day, when the world has taken its toll, there's a place that beckons with open arms: home. Here, time slows down and we find comfort. It's where we find protection and protect those we love. It's where our hearts find solace, our spirits find peace, and our souls find contentment. Experience safety, security, entertainment, and more for the whole family. Go to my Safaricom app to find out why it feels good to be home.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Mjadala moto na mwanasiasa, mwanaharakati na mwanasheria. Unafahamu ni sehemu ambayo kila mmoja ana kauli na maoni, na yupo ambaye pia atajaribu kutetea kwa kila hali, manake ana jimbo anafaa kulitetea, ana raia anafaa kuwatetea, alafu kuna mwanasheria anataka kuwatetea wote na bado ajitetee yeye mwenyewe kwamba atafute tonge. Lakini karibu sana, tuendelee katika mjadala huu ambapo hali nilikukata kabla ya kwenda kwenye mapumziko mafupi. Naomba saa hizi kwa sababu ya muda tuwafanye majibu yawe mafupi kidogo.
Tajaribu nifanye kwa ufupi.
Ndio.
Yeri, wajua kuna sababu ya kwa nini sheria imesema siku 3 na 14 kabla ya maandamano unafaa kupeana notisi. Baina ya siku 3 na 14 uwaeleze polisi ni nini unataka kufanya. Ni siku 3 kwa sababu polisi waweze kujipanga. Ikiwa polisi wataona kuna uwezekano kuna magaidi wanaweza kuingilia, kuna wakora, basi wako na siku 3 kuhakikisha ule insecurity imeondolewa. Sio ati wakwambie wewe usifanye haki yako ya kikatiba. Ni umewapa notisi. Ikiwa wamefanya research yao wakaona kuna wale wataweza kuingilia, wako na siku hizi kuzuia wale wabaya, sio kukwambia wewe tumeona labda kuna uwezekano, kwa hivyo usifanye maandamano. No. Haki ya kuandamana it's a constitutional guarantee kwenye katiba. Hufai kunizuia mimi kufanya maandamano. Sababu ya kukupa notisi ni kuhakikisha nitakuwa salama kwenye hayo maandamano. Nani hakuona polisi wakitembea guu kwa guu na watu wenye mabakora na hayo wakilindwa na polisi? Nani hakuona polisi wakiona wakivunja hata wakibeba laptops zingine? Nani hakuona? Nani hakuona polisi wakirusha tires, I think it was, in a burning building? Iko wazi kabisa. Kwa hivyo tukijaribu kusema eti hawa wahuni hawajulikani, wengine hata wakipita mbele ya City Hall wakisema video ziko, mbona hawa hawajashikwa? Wale waliingia Kenya Human Rights Commission, CCTV, kila kitu ziko wazi kabisa, wanajulikana mpaka majina yao, mpaka ni ndugu ya nani, babake ni nani, mbona hawajashikwa hao? Unaenda kushika mtoto wa miaka 14 ambaye hata hakuwa kwenye maandamano, munaingia usiku msako, munabeba watu, kisha mnaenda mwashtaki na mambo ya terrorism. Kwa nini mnafanya hivyo? Ili hali kanda ziko wazi kabisa. Wale polisi walikuwa wakitembea na hao magaidi, mbona hao polisi hawajashikwa? Because wao walikuwa wanawalinda wahalifu.
Hussein,
So haya maswali yako wazi na Wakenya wanajua, hata tukajaribu kusema urongo wa hali gani, uwazi uko wazi kabisa. Notisi za maandamano huwa tunazichapisha katika kila mji, tunaziweka za Kisii, za Mombasa, za wapi, tunaziweka kwenye mtandao kwamba tumepeana notisi.
kwa nini wewe unatoka Mombasa, Khalid, wewe unatoka Mombasa, maandamano ya mwisho ya Mombasa yalikuwa na amani sana.
Tunaweka posters, tumepeana notisi. Naam.
Kwa nini?
Naam. Kwa sababu kulikuwa hakuna vitoa machozi. Hapa tunaambiwa akitupa kitoa machozi inarushwa jiwe. Alafu tunauliza kwa nini mnarusha mawe? Hauulizi kwa nini unatupa kitoa machozi. Tunalalia upande mmoja. Wewe mwenyewe unasema wakitupa tear gas unatupa mawe. Kwa nini mnatupa mawe? Hauulizi kwa nini unatupa tear gas.
Nataka tusonge mbele.
So haya mambo yanafaa kuwa wazi kabisa.
Nataka tusonge mbele. Na
Just swali moja
Haya mambo yanafaa kuwa
hope una sio
ya mwisho.
wazi kabisa, Yeri.
kumuuliza swali.
Ya mwisho.
Sio kumuuliza swali.
Okay, wacha nisimuulize, lakini nitoe comment general kwa wapangaji, organizers wa haya maandamano. I hope wangekuwa na njia ambayo wanaweka waandamanaji wenzao, wanawaweka pamoja ili kusiwe na vurugu, ili ikuwe peaceful, because wakipeleka notice wanasema tunapeleka notice ya peaceful demonstrations. Kama wanasema kuna zingine ziko uncontrolled, kama ni route walisema tuwafuata hii route, wacha wafuate zile routes ambazo ziko the right routes. Sababu kama juzi nimeona wameenda all the way to State House. Nikiuliza Hussein hapa ameniambia State House haikuwa route yetu. Kama nyinyi ndio mmeorganize maandamano, then manage watu wenu wapatikane at the right places.
Hapo ndio Yeri, mimi sina jukumu la usalama.
Manage watu wenu ambao mmewaita maandamano tumeorganize, wasiende kuiba kwa duka za wenyewe.
Hiyo si kazi yangu ya usalama.
Lakini organizer ni wewe.
Kuna watu wanaolipwa kufanya kazi ya usalama. Mimi nimekupea route yangu. Mimi naenda point A to point B.
Hao waki
Wewe kama askari umeona mtu yuko C na D, hiyo ni kazi yako. Sio mimi sasa nitoke kwenye maandamano yangu niende nifanye usalama huku na kule. Hiyo si kazi yangu.
Kwa sababu mimi ninavyofahamu,
Na hili swala, Yeri, lazima lifahamike vizuri. Hapa kuna njama za kujaribu kupea maandamano jina baya, kwamba kwa nini mnafanya maandamano na watu wanauawa? Sisi ndo tunawaua?
Si nyinyi polisi ndio
Na
Lakini ngoja
mnaua? Badala tuzuie
bwari na hali, bwari na hali.
Yeri, au ni defender
polisi wasiue.
Niruhusuni tulieke hili jambo kwanza sasa litulie.
mtetezi.
Nataka tuende kwa hili. Je, unadhani nyinyi mumekosea kwa kuwalea watoto wenu kuielewa katiba? Nianze na wewe.
Asante.
Rais akisema hivyo.
Asante sana. Nilisikia rais akisema hivyo, nilimsikiza vizuri sana.
Jeri, na ukuwe na usawa.
Na mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi, mimi ni mama wa watoto 6. Ambako watoto wangu nina Gen Z.
Bila shaka tujali muda.
Nina mtoto mkubwa. So nikisema hivi, rais aliposema kwamba kuna mahali wazazi tuko na responsibility kwa kuongelesha watoto wetu ama kuwalea vizuri, ni muhimu sana because kama Hussein alivyosema, wao wanapopanga maandamano kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Rais hakusema ni watoto wote ambao hawajalelewa vizuri, but kuna wale ambao hawajalelewa vizuri. Sababu kuna wale ambao wanapokuja maandamano waenda kuvunja maduka wenyewe. Kuna wale ambao wanapokuja maandamano hawataki kufuata route ambayo akina Hussein wamesema, wao wengine hataweza kuwa manage. Kuna wale ambao wakuja maandamano wakuja kurusha vurugu. It's important wazazi tunapokaa chini na watoto wetu tunawaambia ndio kisheria ndio mna right ya kuenda maandamanaji, lakini maandamanaji yafanywa hivi na hivi na hivi. Hii ndio sheria yasema hivi. Na hawa watoto wetu wamesoma, wasomi sana, waelewa constitution vizuri sana. Ni muhimu sana. So matamshi ya rais nimeona wengi wakijaribu kuyarekebisha, na mimi nitasema kutoka pande ambayo mimi nimesimama, naona kwamba matamshi ya rais yalikuja timely. Aliwaambia wazazi, tafadhali chukueni responsibility ya kuwalea watoto wenu na kuwaambia ugaidi ni kitu mbaya, because ndio kuna waandamanaji, kuna hao ambao wanataka wanaitisha kitu, na kuna ambao wamekuja pale na wamekuja na nia mbaya. So rais hakusema kila mzazi hajalea mtoto wake vizuri, because hata yeye ni mzazi. Alisema pia yeye anajaribu kulea wake vizuri. So pia sisi wazazi ni muhimu. We need to take that responsibility kama wazazi, tuwaongeleshe watoto wetu, tuambie njia hii ni mzuri. Mkienda maandamano sisi hatujakataa.
Bila shaka Shadrack, wazazi wamelaumika. Wiki Jumapili tumemwona rais akisema kwamba wazazi muna jukumu ambalo hamjalitekeleza vyema.
Naam, nikidhani ni msemo tu wa Kiswahili ambapo pengine mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, ama asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ile shida pengine kidogo unapata na usemi wa rais wa jamhuri letu la Kenya Daktari William Ruto ni the context. Anaisemea wapi? Unajua, ukitaka kuwa funny, ukitaka pengine kuwa wa kuigiza, usiende kuigiza katika mazishi. Watu wanaumia roho, wanajaribu pengine kutafuta pengine nguvu. Ukienda kuigiza pale kidogo unaweza pigwa, umalizwe, ufuate pengine mwenda zake.
Ndio.
Kwa hivyo cha maana sana nikidhani ni kwamba rais alipokuwa akisema mambo haya anayasema mahali ambapo hafai kuwa akiyasema. Watu wana haki ya kushurutisha serikali iweze kuwajibika katika kazi ambayo ilisema. Kuna ahadi nyingi sana zilitolewa. Kuna ahadi pia za kusaidia vijana waweze wakapata ajira, wakapata kazi. Kuna ile hali ya watu kutupa tamaa huku nje ambao wako naye. Watu ambao wanajiuliza ile kazi ya vijana ilikuwa ilienda wapi? Ama wakiuliza mimi nilikuwa nadhania pengine nikimaliza shule nitapata ajira. Kuna ile hali ya watu kutupa tamaa ya maisha. Kwa hivyo nikidhani rais anachofaa kukifanya, na namwambia kama rais wangu kwa sababu yeye ndiye ako pale, namwambia ya kwamba ni muhimu sana usemi wake uwe ni usemi ambao ni wa kuweka watu matumaini. Ajaribu pia kujaribu kutia watu moyo, kwa sababu watu tayari wamepoteza matumaini. Ukienda hata mashuleni, ukienda katika mitaa, vijana wanafanya kazi kwa hima, lakini unapata hawana mazao. Ukielekea pale siku ya Jumapili tulikuwa na mchezo wa mpira pale na Kel Grounds katikati ya Rafsa, hii ni Rift Valley Soccer Academy, na wale mandugu zetu wanaitwa All Blacks. Wale ni vijana ambao wanasakata dumba vizuri sana, lakini cha kusitikisha ni kwamba wale vijana unapata wengi wao hata hawana ajira.
Wanaigiza watu wanafurahikia maisha kwa kuwatazama wakicheza mpira, lakini kwa kweli wakipata majeraha hamna ile bima ambao wako naye ya kujaribu kushughulikia. Unapata wengine wakitoka pale hawana hata chakula cha kwenda kula, ilhali wamewaburudisha wengine.
Shadrack, unadhani nafaa kumlaumu Mama Wamboi kwa wewe kuvaa magunia kuingia katikati ya Nairobi?
Wamboi mahali popote alipo mama, mimi najua huwa anajivunia sana. Kidogo najua anapeagwa wasiwasi na wale wengine, watu wakimwambia kwamba mnahatarisha maisha yangu, lakini kwa kweli ni kwamba hakuna chochote kiko na uhai ambacho hakitakufa, na kuna watu wanakufa wakiwa wamelala kwa usingizi. Kwa hivyo nikienda maandamano haimaanishi nitakufa, inamaanisha natetea haki yangu, natetea haki ya watoto wangu watatu ambao niko nao. Wale watoto wananitazama, wanataka kujua historia itakapoandikwa itaandikwa nikiwa upande gani. Itasemekana wakati nilikuwa nadhulumiwa ama nilikuwa naona watu wakidhulumiwa, kazi yangu ilikuwa kwenda Mombasa kwa kina Khalid kuogelea. Ama mimi nilikuwa nang'ang'ana na kazana na watu ili kusaidia mahali popote ambapo mimi naweza.
Ulikuwa Kisii.
Maarifa ambayo niko nayo, masomo ambayo nimesomeshwa, hii masomo nimesomeshwa na watu ambao hata wengine siwajui, walikuwa wananichangia kusoma. Nadhani itakuwa pengine nakiuka baada dhamira yangu nikielekea nikipokea mshahara tu mimi najaribu kufanyia watu kesi kwa sababu nalipwa, ama nikifanya kesi nikipata pesa mimi napotea machafuko, napotea naenda najificha. Kwa hivyo nadhani mimi dhamira yangu itakuwa huru. Itakuwa huru wakati mimi nikiona kosa lolote najaribu kujaribu kutafuta suluhu, ama kama hata sina suluhu najaribu kuerevusha watu, kwa sababu kuna viongozi wanajaribu wana succeed kwa zile vitu ambazo wanafanya kwa sababu wanawapotosha wananchi.
Naam, mimi nitajibu swali hivi.
Khalid.
Kuna mtoto Bridget miaka 12 alikuwa anataka kwenda shuleni Saba Saba.
Ndio.
Mwalimu mkuu alisema muangalie vile nje kutakuwa, mkiweza kuja shuleni njooni, hamuwezi kaeni nyumbani. Yeye alikuwa anasisitiza anataka kwenda shule. Mzazi wake akamwambia siwezi kurisk, siwezi kuhatarisha, ubakie nyumbani. Alikuwa nyumbani akiangalia televisheni, risasi ikaingia ikampiga ya kichwa, huyo mtoto akafariki. Huyo mama ana makosa gani? Huyo baba ambaye alimweka mtoto wake nyumbani ana makosa gani? Kwa hivyo mimi nasema hivi, kizazi cha Gen Z ni kizazi ambacho sisi kama Wakenya tunajivunia sana, kwa sababu wameleta mabadiliko katika hii nchi ambayo hayajawahi kuonekana, na si hapa nchini tu, wamekuwa ni kielelezo na mfano mzuri Afrika nzima. Dunia nzima inazungumzia Kenya hivi sasa, masala ya demokrasia na kupigania haki. Hiki ni kizazi ambacho sisi kama Wakenya tunafaa kujivunia kwa sababu wameonyesha ujasiri wao wa kusema lazima katiba iweze kutekelezwa. Kwa hivyo ni makosa, na rais si mara ya kwanza kunyosha kidole kwa mtu. Amenyosha kidole sasa kwa wazazi, juzi alikuwa ni Ford Foundation, siku nyingine ilikuwa ni Gachagua. Kwa hivyo hii ni nyimbo ambayo tumeendelea kuisikia kila kukicha. Kesho atanyoshea KTN, kesho kutwa hata wale ambao wanawasupport pia watanyoshewa vidole, mawakili. Hili ni jambo ambalo tunalitarajia. Kwa hivyo hayo matamshi pia tuweze kuyachukulia kwa vile yanavyokuja, lakini hiki kizazi sisi sote hebu tujivunie kwa sababu wameleta mwamko ambao haujawahi kuonekana kabisa. Mimi kama mzazi pia wa kijana nasema I am very proud, na kwamba sisi tunasemekana kwamba tuliwalea wakawa hivi. Mimi pia najivunia kwa yale malezi ambayo tumeweza kuyaleta leo hii. Vijana wanaipenda nchi yao, wanavaa bendera kwa kujivunia kwamba wao ni Wakenya. Lazima tuwape kongole.
Kwa dakika mbili tu nataka nisikie hili kwamba taifa liko katika mahali linaonekana limegawanyika kwa sababu siasa, wanaharakati na hata wanasiasa ambao wanasema kwamba sharti tusonge mbele. Je, wakati umefika wa kusema maandamano kwa sasa tosha, tuangazie tunavyosonga mbele, ama aluta continua kwa sababu nyinyi mnahisi hamujafikia pale mnataka kufikia? Kwa dakika mbili.
Sisi tunasema haki kabla ya mazungumzo, justice before dialogue. Mambo ambayo tunataka yatekelezwe yako wazi kabisa. Kwanza kabisa, haki ipatikane kwa wale waliouawa. Tunataka wale polisi washo. Hatukatai kuzungumza, hatukatai kabisa kuzungumza, lakini kwanza kuna masharti.
Hatuwezi kuja kwenye meza ya kuzungumza na kwenye hiyo meza miili ya wenzetu kila kukicha inaendelea kuwekwa hapo. Unakujaje kuzungumza ili hali unashtakiwa wewe ni gaidi? Hayo mazungumzo ya aina gani? Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima yaweze kufanyika kwanza. Hizi haki ziweze kupatikana, tupunguze masala ya advisors. Hii nchi ni wangapi? Kila kukicha tunaona pesa zinafujwa, zinapotezwa, tunajenga makanisa mahali kwengine ambapo yani it is so obvious. So tutekeleze mambo mawili matatu manne ambayo yataonesha kwamba tuko na nia kweli ya kuleta mabadiliko. Tuzukae chini tuzungumze. Bila ya hayo hakuna mazungumzo yatafanyika.
Asante. Shadrack.
Naam, usemi wangu ni hivi ya kwamba uongozi mbaya katika jamhuri letu la Kenya limeua watu wengi zaidi kuliko maandamano na hii vurugu ama fujo ambao unaiona. Wakati ambapo uko na barabara ambazo haziwezi kupitika, unapata wakati tulikuwa mpaka na maandamano kule pale Gataka Road, ulipata mpaka mwanamke aliyohojiwa kwenye televisheni akasema ya kwamba wanawake wengi wana avya mimba kwa sababu ya barabara mbaya ambazo ziko pale kule Kajiado North constituency. Hii ni kumaanisha si maandamano ambayo yanaua watu. Uongozi mbaya ndiyo chanzo cha watu kulala njaa, kufa njaa, kwa sababu kuna watu ambao wana import vitu huku bila duty, wanamaliza mazao ya wale wakulima. Uongozi mbaya unafanya madaktari wetu hawapati mishahara yao, wanasusia kazini. Uongozi mbaya ndio chanzo cha mambo haya yote. Kwa hivyo mimi nitasema ya kwamba wale ambao wamepewa nyadhifa wa kuwajibika waajibike, haswa wabunge. Wabunge wachukue jukumu lao seriously, kwa sababu hao ndio facilitators wa rais wa Jamhuri ya Kenya kufanikiwa katika mambo haya yote ambaye anayafanya. Kwa hivyo wakati tunanyooshea rais wa Jamhuri la Kenya kidole, tuanze na wabunge,
Tuanze na wabunge. Wakinyosha rais atanyoka.
kwa sababu wakinyooka rais mwenyewe atanyooka. Sheria mbaya ambazo wanazidi kuzipitisha ndizo sheria ambazo zinatumika na executive kufanikisha mambo ambayo tunaona kama wananchi yanatufinyilia.
Asante sana kwa dakika 2 Bwari.
Yeri, mwenzangu amesema about uongozi mbaya. Nataka kumkumbusha kwamba yeye mwenyewe ana nguvu za kumpa mtu uongozi na kumnyang'anya uongozi, na kuna njia za kikatiba za kufanya vile. Na njia ya kikatiba ni kuensure umechukua kura yako na una kadi ya kura na kwenda kupiga kura kumtoa mtu uongozini ambaye una feel si mtu the right person akiwa ako uongozini. Ndio nimeona mmesema tuna uongozi mbaya, mna njia mzuri na hiyo ni ya kikatiba. Lakini hii njia ambayo mnatumia sasa hivi, hii njia ambayo ni ya Ruto must go yenye mnatumia kwa barabara, ama hii njia ambayo ni ya viongozi must go, sijui mimi wewe nakujua kama mwanasheria, sijui ni njia gani mnataka waende. Lakini bottom line ni kusema hivi, nyinyi kama watetezi ama watetezi wote ambao ni watu wanasema wanajiita watetezi wa wananchi, tafadhali tukimtetea mwananchi sisi wote, lakini
Wewe ni mtetezi wa nani?
Wanakula pesa ya watetezi.
tukimtetea mwananchi, tafadhali tujikumbushe hivi, kuna mwananchi, kuna mama ambaye anaishi on a daily bread. Yeye anajua anatoa nyanya zake nje akauze. Siku ambayo mmeenda maandamano hajauza nyanya zake. Kuna watu ambao wanapoteza mali mingi sana wakati wa maandamano.
Nani amesababisha?
Tafadhali, kwa ule utu, kama niliona mama moja ambaye alilose mali ya over 200 million.
Kwa sababu ya muda Bwari, lifanye kwa ufupi jibu.
Kwa ule utu ambao sisi wote tunao, tafadhali twendeni tujirudishe nyuma, tujiulize, haya maandamano tukitake stock yanatupa majibu ama yanatuumiza zaidi? Hapo tu.
Lakini nani anaumiza Yeri?
Asante sana, ni washukuru.
Yeri, nani anaumiza? Ni waandamanaji ama ni polisi na wagoons ambao wametumwa na wanasiasa?
Lakini wale waandamanaji ambao si wazuri pia.
Asanteni sana, niwashukuru sana kwa kuja studioni. Huyo ni Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Vocal Africa. Nimekuwa naye Shadrack Wambui, mwanasheria, na vile vile Dolphin Bwari ambaye ni mwakilishi wa wadi maalum katika bunge la kaunti ya Kisii. Nashukuru sana kwa kuja studioni. Kufikia hapo, mimi sina la ziada, ila nimpishe mwenzangu Grace Ng'ang'a kupashe zaidi yaliyojiri. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri, uwe na wingo heri.